Naam, shukran sana mtazamaji na karibu tena. Serikali itafidia familia ambazo wapendwa wao walifariki katika shule ya upili ya wasichana ya Mukumu kwenye kaunti ya Kakamega kufuatia kisa cha ulaji wa chakula kisichofaa. Akizungumza mbele ya bunge la seneti hii leo, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alisema kila familia itapokea shilingi 400,000, akiongeza kuwa ada za hospitali za wale wengine walioathirika pia zitalipwa na serikali. Shule ya upili ya wasichana ya Mukumu ilifungwa kwa muda wa wiki 3 mnamo mwezi Aprili kufuatia mchipuko wa maradhi yaliyohusishwa na chakula kisichofaa na maji chafu.
Serikali itazifidia familia ambazo wapendwa wao walifariki katika shule ya upili ya wasichana ya Mukumu katika kaunti ya Kakamega kufuatia mkasa wa chakula kisichofaa. Serikali itatoa fidia shilingi 400,000 kwa kila familia kwa wanafunzi watatu na mwalimu mmoja waliopoteza maisha yao katika shule hiyo kutokana na ulaji wa chakula kisichofaa.
The deceased families are entitled to a group life insurance compensation of Kenya shillings 400,000 per student from the Edu Afya insurance policy. And we are following that. And in a few days' time, I'm sure that the 400,000 that according to the policy will be paid to the affected families.
Waziri wa elimu Ezekiel Machogu aliyezungumza alipofika mbele ya bunge la seneti kujibu maswali kuhusu mipango ya wizara yake kuzifidia familia hizo, alisema kwamba serikali italipa ada za hospitali kwa wanafunzi wengine walioathirika.
The ministry, through the Edu Afya insurance policy, catered for the cost of treatment of the 109 students in various facilities that they were admitted to.
Kama njia moja kukabiliana na hali hiyo, Machogu alisema wizara yake imeweka mashine za kusafisha maji ya kunywa yenye thamani ya shilingi milioni 6, huku shilingi milioni 10 zikitumika kukarabati vyumba vya malazi na madarasa. Machogu aliwaeleza maseneta kwamba uchunguzi unaofanywa na mashirika mbalimbali kuhusiana na vifo hivyo haujazalisha matunda ya kutiwa nguvuni kwa mtu yeyote.
Among other people that we had in that multi-agency approach were CID officers. So the report I've so far gotten from that particular team does not indicate that any individual was criminally responsible to warrant being taken to court.
Shule ya upili ya wasichana ya Mukumu ilifungwa kwa muda wa wiki 3 mwezi Aprili kufuatia chamko la ugonjwa uliohusishwa na chakula kisichofaa pamoja na maji chafu. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.